Comedian YY and Marya Okoth have finally broken up. Guys, suddenly, nilikuwa nimewaambia kuhusu hii kitu tena, nyinyi hamkuwa mnasikia. Nikawaambia, this thing called marriage, mtu wangu, chunga, chunga tu, chunga, usicheze na marriage, alafu enda kuko. But wacheni niwaulize kwa nini, surely ladies, uki-empower your woman so so much, anunue hadi kadinga, afungue kajob hapo, mbona this particular relationship unaendanga tu hivi? Si ilikuwa inaenda hivi? Saa this particular time inaendanga hivi. Inashukanga hivyo. Imagine. Na mi hata mi sijaielewa. But before that, my good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Ladies and gentlemen, hii udaku kama haijawafikia labda mkuwe hamja subscribe. So watu wangu wa power iko hivi. Comedian YY who used to work there before at Churchill, after Churchill hata ilirudi hatujaona cha nani, some of these particular comedians like the likes of YY comedian. Kuna wase wengine kadhaa huko wase hawajakuwa wakiwacheki, but you know what, for this particular nigga by the name Comedian YY, a guy from Western, kijana aliyekapitia huko, kijijini huko tu akikimbizana tu na vijana, alikuwa mtolo. Mi napenda kuambia YY alikuwanga kijana mtoro. So alipatana na kadem kamoja kasafi, mali safi kwa jina Marya Okoth. Sijui mbona wasee wanapenda kumuita Maya, na mi naonanga kaa ni Maria, Maria. Lakini nyinyi wote mnapenda kusema it is Maya, just imagine it is Maya. You guys, my guys, you have been always a vibe. So this particular relationship hakuna mambo more but ya kuongelea, but hapa kuna problem. There is this particular project, a very big project that Marya Okoth and his husband, all mnapenda kuwaita hubby ama husband? Mimi naona siku hizi tuwaite husband. Wacha tuwaite husband ama ni aje wa Kenya. So husband yake Marya Okoth, that is comedian YY, kuna show wamekuwa wakiwakia. So they are about to unveil that particular show. Alafu sasa kuna sisi wa Kenya wenye walikuwa nadhania hii ni ku break up tu ya ukweli. By the way, si ku break up, juu hata kama ni ku break up, mbona watuambie? Juu hata hawakutuambia wakianza kudate. Maya, Maya kuja hapa. Hiyo upuzi yenu ya kuanza ku clout chase kutoka asubuhi hadi jioni itawaisha lini? Because I don't understand that particular reason of clout chasing. Si waambie tu ukweli. Waambie kesho na drop show, mgoje. Sasa hii tabia yenu ya upuzi ya kuambia kila mtu, hey, tumeachana, na hii tabia ilianza na Diana Bahati. Oh, ilianza na Bahati, si Diana B. Ilianza na Baha. Yani alipost hiyo ujinga ati wameachana na Diana. Na kitu ikaniambia hii ni upuzi. Hii upuzi kijana anaitwa Kioko ameanza, tutaanza kuiona na wasanii wengine. 2 days later, Netflix, tuliona ile Netflix loading, the Bahati reality show. Okay, mlihype hiyo show yenu vizuri na ikaingiana. So but the end of the day iliwasaidia aje? Iliwasaidia aje? Baha, wacha nikwambie kitu moja by the way. You are such a very good amazing person, but sometimes unakuanga na upuny, because hiyo ni kuwa puny sana. Puny. You are such a puny, pathetic guy. Look at this situation. Baha, tukishawahi ona una drop kwa video ya Diana B, for example. Obvious, uwe kwa hiyo video unafanya kitu ya maana ama ya upuzi, hiyo video bado huanga ina trend bila kutumia nini? Kiki. So, hii tabia yako ya kukuja hapa ukituambia sijui mmeachana, something dropping, we will explain later. Ya, hiyo ni mambo imepitwa na wakati jamani.
Juu tumekuzoea, tunajuanga, tunataka kuwatch content yako, yes, but hatutaki kusikia hiyo upuzi yako ya kushinda hapa uki. By the way, let me tell you. Kuna msee aliniambia nakuanga na tabia mbaya ya kuanza story moja, naingia kwa ingine narukaruka, but anyway, my work is just to analyze the most trending stories and to inspire you by telling you the other side of the story. And at the end of the day, unapata udaku, na ndio maana niliwaambia udaku haitaki nini? Udaku haitaki uzembe. Jamani, watu wangu wa power, you have been walking through this particular journey together. So I tend not to pretend that I know everything, but I know a lot of things. That's it. So kuna huyo msee anashindwa, kwani huyu msee na yeye Gathee anajuanga kila kitu? Okay, I know most of the things. Si kila kitu huwa naongelea, especially kaa kitu haina clue, hiyo siwezi ongelea. Lakini kaa kitu niko na clue, ni nini ina happen. Like for instance, mmekuwa mkiitisha story ya hizi manyang'ao mbili zinaitwa Nyathira na Nebz. It is coming soon. Watu wangu wa power, just relax. Mtulie tu hapo hivyo. Show nimeweza kuiandaa vizuri, nimeisukasuka vyema, tumepekua pekua na tukajua ni nini inasambaratisha huko, but they are still together. So tuingie tu hii ya hawa manyang'ao na hao wanajifanya, that is Maya Okoth and comedian YY. Si sijui sometimes mnabebanga wasee aje. Lakini kuna msee nimecheki ametake hiyo story seriously hadi akaanza kunipatia advice. You know, kuna this particular game that Maya Akoth, that is the last video of Maya Akoth involving these two particular celebrities, that is Nasra Yusuf and Mungai Eve. So huyo comedian, huyo msee wangu, hata nimechoma ati ni comedian. Okay, nimechoma basi ni comedian. Saa hamjui ni mgani. So by the way tulikuwa tunabonga. So akaniambia, unaona kwa hawa wasee wote wanafanya hii video, juu ilikuwa Mungai Eve, Nasra na sasa Maya Akoth. Akaniambia Maya Akoth ni yeye tu ako na boma hapo. Hao wengine wote wamedivorce, wamefanya ile kitu inaitangwa break up. So kwako yeye alianza tu kuumia umia akashindwa, rada rada tu ya hiyo story hapa kunaenda aje? Na by the way, wakati nikakaa nikaona, na by the way ina make sense, lakini hii ni upuzi. 3 hours later naona post pale Maya Akoth amesema kimemramba. Eh? Sasa haitwi Mrs. nani, Mrs. YY, sijui anataka kuitwa Miss ZZ. Eh? But surely hiyo si poa. It is not good, it is not okay. But ile kitu nawaambia tu, ukweli ni kuwa these particular guys are clout chasing, na wasanii wamekuwa wakitumia these particular things ku clout chase, kuleta ile influence karibu. You know, hiyo ni kaa kwanza kuambia wasee, mi naona leo kama tutapika chapo. Sasa ukianza kuambia msee mtapika chapo, alafu umuletee ugali ya sukuma kafukafu, ai, hapo mtakosana mtu wangu. Ulikuwa unamwambilia chapo alafu umletee hii sukuma, ai, watu watajam na wewe mbaya. So hata nyinyi comedian YY na Maya wako, mwache tu hiyo kaupuzi, because there is something that I know about these particular guys. Enyewe wamekapitia kwa life. Do you remember the time Maya Akoth alikuwa mgonjwa? So kwa wale wasee hawajuangi hii story, Maya Akoth alikuwanga paralyzed for a long time. More than 6 months. Ukiwa paralyzed, hujijui, hujitambui. Yaani huwezani hata kutembea, mtu wangu. Kukuwa paralyzed ni kiungo moja, ni kaa stroke, wacha tuite, ni kaa stroke. Ni kaa kuchapwa na stroke side moja, unakuwa paralyzed. By the way, ni hiyo inaitwa stroke. Alikuwa paralyzed, side moja haikuanga inaweza kuwork. So Yeye anaonanga kaa ni miracle venye alirudingi, na akaweza kuendelea tu na life, and this is after the birth of their child. Watu wangu wa power, wasee huanga wanakapitia kwa hii life, but nyi mnajuanga Maya akicheka cheka tu pale, majority of people walijuanga Maya kwa ile kipindi ilikuwa inaitwa Anastoto by the name alikuwa anaitwa Maya Akoth. So yeye ndiye alikuanga sijui alikuwa secretary wa that particular thing, alikuwa ana act. So hiyo ndo ilimtengenezea jina because alikuwa so rude that everyone noticed and fell in love with that particular character. I can definitely say that she got a talent, a bigger talent, and which many of people outside there, they don't know about this because you don't know who is she. By the way, there is a lot of people who doesn't know that Maya Akoth is, or is it Okoth or Akoth? Wajaka mtaniambia siku moja juu mimi A na O. Najua ati Mary Auma, Ouma. So A U O A E I O U. Okay, nimerealize nini hii A ilitokea wapi? A ni ladies. So mnasemanga ladies first. Ndio maana inaanzia na A. U kwa vowels inakujanga ya mwisho. Tunasemanga ladies first, alafu wanaume nyuma. So A inakuja mbele ya O. So A, Auma. Alafu ukienda huko mwisho karibu na U utapata nini? O. Mtu wangu hapa hapo nimewaeducate, lakini ni upuzi tu. Hapo unajua hakuna kitu mmelearn, but you have to subscribe. That's so big. So big. So watu wangu wa power, si wamekapitia, but si ni life. Unajua mi huanga nasema ukiweza patiwa stories zenye wasee wamepitia huku nje, wasee wamekapitia. Kwa kukapitia wasee wamekapitia, but we all have a very different story and a different destination. So ile place umetoka na ile utaenda, it is not the same each and every day. So usiwahi tegemea ama udhanie you are so special because wasee ukapitianga. Kwanza hiyo story ya kuwa paralyzed. Huyu dem hukuanga anatuchapia data each and every particular time, but not in a very bad way, but it is just to inspire people out there so that they can be able to know that this life never, usiwahi cheza na any opportunity ama any moment. Sahii nasikia kuna msee amekaa hivi de anashangaa, so wasee waliachana cha huku kweli ama ni uongo? So watu wangu hapa, hivyo ndivyo wamekuwa wakikacheza, wana crowd chase hapa kule. And lastly, tutajua tu ukweli juu hii product yao ama hii show yao si waachilie mapema, because hapo awali tulikuwa tumecheki hiyo show nani alikuwa ametoa inaitwa Dinga ya Wife, hatukuona ikiendelea, ilikatikia pap pap. By the way, na Butita alifanya ile kitu. Butita ni msee mmoja mjanjezi sana. Wakati aliona mambo ya finance bill imechacha tena kuruka, aliweka account yake private, but something also that you don't know. Hiyo show yake ilikuwa inaitwa Anastoto. Ilikuwa inaenda the next stage. Kuna one of the biggest companies, they had to distribute films, and waliona hii show wakaona, si anaweza tuletea tuchape episode, lakini haiwezi kuwa ikibaki YouTube alafu iko kwa TV, because wasee wataanza kwenda tena kuisearch waseme, kutoka wakati ilimaliziwa imekaa sijui, is it 3 months? I think ni miezi 3 wasee hawajawatch Nurse Toto. Sahii imefichwa, sahii wasee wanatamani wallahi si ikuje hata season 3. But something that you people you don't know about films. Nyi mnaonanga tu video hapo mnasema, hii ni ya YouTube, hii ni ya YouTube. Ha?
Wasee mmekuwa mkidhania kuproduce content ya YouTube ni kitu rahisi, but let me tell you, a Nurse Toto is produced in international standards. That is a Netflix standard. Ile tunaitanga the biggest quality. Wacha niwafunze tu kiasi. Wacha niwafunze. So, kwa wale wasee wanajua kuproduce film, kuna quality huwezi produce international quality, kuna ile size huwezi produce international quality because they all have different requirements. Ndo maana mnachekingi mkiwatch movie, movie huanga haijai kwa screen, inakwanga imefikia place fulani, you have to force it, you have to put the best fit for it to fully cover the screen. Na wasee wengi huwanga wanajiuliza mbona, but that is according to the international standards. Tena when you are producing these particular films, wacha niwafunze tu kidogo tu, sijui kama nitawachokesha. Lazima uproduce, kama ni movie, lazima ikuje in 24 frames per second. So that is only those people in production can be able to understand that particular term. But for other particular content unaweza use 30 frames, kuna wengine wanausingi 50 frames, wengine 60 frames. Alafu kwa movie the bitrate inakuanga so high. That's why hata ukicondense hiyo nini yake bado quality inabakingi tu ikiwa juu. Watu wangu hapa, maybe kuna wasee hajashika and they are just still wondering, what about the other types of film that we usually see? So unashinda hapo ukiwa umeshangaa, unashindwa, what about it? How is it produced? Ukitaka kujua a lot of terms, a lot of things with production, you have just to contact the number below and you will definitely reach up to you and teach you more. Of course, at a very small fee. Huwanga hatuwapatii nini for free. Unajua hata ukienda kusoma shule, you always pay a fee. So ukitaka kujua things about YouTube, things about these terms of productions, I have just to call you and we'll just get to know the way. So definitely, guys, I have to end this particular video at this particular extent. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Until the next one, guys. Adios.